Mvuto mkubwa. Nadhani toka tumeanza hii ni mechi ya pili kwa kuwa na mvuto mkubwa. Mechi ya kwanza ilikuwa ni Mkwajuni, ilijaza uwanja ukafurika. Leo ni mechi ya pili kuwa na mvuto mkubwa na hamasa kubwa. Lakini wachezaji mmecheza mchezo mzuri sana wote kwa pamoja, mpaka tumeshindwa kuchagua nani anaweza kawa ni mzuri hapa. Hongereni sana. Na mimi nimejifunza kitu kwamba kumbe jimbo langu lina wachezaji wazuri. Safi kabisa. Naomba nirudie tena. Wakati tunaanza mechi wengine hawakuwepo. Nia ya zoezi la Mulugo Sensa Cup, nia ya mashindano haya ni mbunge wenu baada ya kutoka bungeni nimekuja kuhamasisha sensa. Sensa itakuwa tarehe 23 mwezi wa 8. Siku hiyo hakutakuwa siku ya makanisani wala misikitini wala siku ya Sabato ya Jumamosi. Watu wote muwepo nyumbani, usiondoke nyumbani kuanzia saa 12 tarehe 23 mwezi wa 8. Naomba sana, ukikamatwa mitaani huko shauri yako. Wote muwepo nyumbani saa 12, usiondoke. Mama uende ukachote maji haraka haraka urudi saa 1 umesharudi nyumbani. Timu ya sensa itaanza kupita mitaani kuanzia saa 1. Naomba itakukuta wewe na familia. Baba, kama umeoa wanawake wawili, chagua siku hiyo utalala wapi. Na hiyo siku utakapolala kwa wewe bibi mdogo au bibi mkubwa, usiondoke. Lala hapo hapo ili kesho uamkie kwenye sensa. Akina baba na akina mama, maandalizi yote ya chakula, mboga na chai andaeni tarehe 22 mpaka jioni, muda kama huu umeshaandaa kila kitu. Kukicha asubuhi, weka maji, usiondoke nyumbani. Baba, hakuna kwenda ziwani wala shambani mpaka watu wa sensa wapite nyumbani kwako, ndipo uanze kwenda sehemu yoyote. Naomba hilo ni agizo la serikali. Jambo hili linafanyika miaka 10. Kila miaka 10 ndipo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasaini hati ya kuhesabiwa Tanzania nzima.